Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anne Makinda amewataka watendaji wa serikali kutochukulia maonyesho ya kilimo Nane Nane kama sehemu ya kutimiza majukumu yao ya kiutendaji wa kila siku, bali wayatumie kama darasa la kuboresha uzalishaji bora wa mazao ya kilimo kwa wakulima nchini. Spika Makinda ameyasema hayo katika maonyesho hayo na amesema maonyesho hayo yamekuwa hayana tija inayotarajiwa tangu yalipoanzishwa miaka 25 iliyopita kutokana na watendaji wa serikali kutoyafanyia kazi kwa vitendo mambo muhimu yanayopatikana wakati wa maonyesho. Tuungane na Mkombe Zanda kutoka Mbeya kwa taarifa zaidi.
Spika Makinda akiwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonesho ya kilimo Nane Nane kwa mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, amewataka watendaji wa serikali kuzingatia umuhimu wa maonesho hayo ili tija iweze kupatikana kwa mkulima mdogo.
Baada ya kumalizika Nane Nane, watu wanaenda zao kwao, wanasubiri tena mwaka mwingine Nane Nane. Ndio maana unakuta mara nyingi mambo yanakuwa pale pale mlipoacha mwaka jana, mnaendelea tena pale pale mwaka mwingine. Viongozi mkitoka hapa mkirudi kwenye mikoa yenu, fuatilieni basi utekelezaji, na ili tuweze kufanikiwa mkapime utekelezaji. Mwaka mwingine mtoe matokeo ya utekelezaji, hapo mtajua mmefika mbele au mmerudi nyuma.
Licha ya kufanyika kwa maonesho hayo kila mwaka, bado ukosefu wa soko kwa mazao ya wakulima wadogo imekuwa changamoto endelevu. Viongozi wa chama cha wakulima TASO na wakuu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wamebainisha hatua zinazochukuliwa kukabiliana na changamoto hiyo.
Soko la mazao ya kilimo limeanzishwa ndani ya uwanja kuwezesha wakulima kuuza na kununua bidhaa wakati wote.
Ndio maana tunajipanua zaidi, tunataka kushirikisha wenzetu wa SADC katika maonyesho haya ili kuendelea kutafuta masoko ya hakika zaidi.
Hata hivyo, wadau wa kilimo wamesisitiza kuwepo na sera maalum itakayosimamia maonesho hayo ili lengo halisi liweze kutimia.
Wajaribu kuweka sera au miongozo ambayo itaonyesha kwamba lengo la Nane Nane linatimizwa.
Miongoni mwa washiriki wa maonesho hayo kwa mwaka huu ni kampuni ya ving'amuzi bora vya Continental.
Tungependa kuwakaribisha wananchi wote wa Nyanda za Juu Kusini kuja kushiriki nasi katika maonyesho ya bidhaa yetu king'amuzi bora zaidi, king'amuzi ambacho kina uwezo wa kuonesha picha ng'avu.
Huu ni wakati mwafaka kwa wao kuja kupata maelezo mazuri, kwa sababu tuna mafundi wazuri ambao wanaweza wakawaunganishia na kutatua matatizo yote ambayo yamejitokeza.
Kauli mbiu ya maonesho ya Nane Nane kwa mwaka huu ni matokeo makubwa sasa, tuchague viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo na mifugo. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya. Spika Makinda akiwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maonesho ya kilimo Nane Nane kwa mikoa ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, amewataka watendaji wa serikali kuzingatia umuhimu wa maonesho hayo ili tija iweze kupatikana kwa mkulima mdogo.
Baada ya kumalizika Nane Nane, watu wanaenda zao kwao, wanasubiri tena mwaka mwingine Nane Nane. Ndio maana unakuta mara nyingi mambo yanakuwa pale pale mlipoacha mwaka jana, mnaendelea tena pale pale mwaka mwingine. Viongozi mkitoka hapa mkirudi kwenye mikoa yenu, fuatilieni basi utekelezaji, na ili tuweze kufanikiwa mkapime utekelezaji. Mwaka mwingine mtoe matokeo ya utekelezaji, hapo mtajua mmefika mbele au mmerudi nyuma.
Licha ya kufanyika kwa maonesho hayo kila mwaka, bado ukosefu wa soko kwa mazao ya wakulima wadogo imekuwa changamoto endelevu. Viongozi wa chama cha wakulima TASO na wakuu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wamebainisha hatua zinazochukuliwa kukabiliana na changamoto hiyo.
Soko la mazao ya kilimo limeanzishwa ndani ya uwanja kuwezesha wakulima kuuza na kununua bidhaa wakati wote.
Ndio maana tunajipanua zaidi, tunataka kushirikisha wenzetu wa SADC katika maonyesho haya ili kuendelea kutafuta masoko ya hakika zaidi.
Hata hivyo, wadau wa kilimo wamesisitiza kuwepo na sera maalum itakayosimamia maonesho hayo ili lengo halisi liweze kutimia.
Wajaribu kuweka sera au miongozo ambayo itaonyesha kwamba lengo la Nane Nane linatimizwa.
Miongoni mwa washiriki wa maonesho hayo kwa mwaka huu ni kampuni ya ving'amuzi bora vya Continental.
Tungependa kuwakaribisha wananchi wote wa nyanda za juu kusini kuja kushiriki nasi katika maonyesho ya bidhaa yetu king'amuzi bora zaidi, king'amuzi ambacho kina uwezo wa kuonesha picha ng'avu.
Huu ni wakati mwafaka kwa wao kuja kupata maelezo mazuri, kwa sababu tuna mafundi wazuri ambao wanaweza wakawaunganishia na kutatua matatizo yote ambayo yamejitokeza.
Kauli mbiu ya maonyesho ya Nane Nane kwa mwaka huu ni matokeo makubwa sasa, tuchague viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo na mifugo. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.